Wote ndani ya mwezi mmoja tunaanza pia na Itilima kuhakikisha tunatoboa barabara za Itilima, lakini tukitoka pale tutaenda kata ya Songwa, tutakwenda kata ya Maganzo, tutakwenda na kata ya Busangwa na kata zingine ambazo tumeweka katika mpango wetu wa kutoboa barabara. Lakini lengo kubwa ni kuwarahisishia wananchi huduma ya kusafirisha mazao, huduma ya kuharakisha wanapokuwa na matatizo kuwahi hospitali, lakini na kuharakisha harakati za uchumi wa wananchi wetu. Eneo hili la sekta ya usafirishaji ni muhimu sana, na ndio maana tunasema tutaweka kipaumbele katika kuhakikisha kwamba miundombinu na mabarabara yanarekebishwa ipasavyo. Ndugu zangu, nataka niongelee upande wa maendeleo ya jamii. Katika miaka mitano tumetoa zaidi ya milioni 680 kuhakikisha tunasaidia vikundi vya kina mama na watoto. Nataka niwaambieni akina mama, vijana na walemavu, kazi hii haikuwa kazi ndogo. Walemavu tumewawezesha na hawa wamekuwa wakifanya kazi ya kutengeneza bidhaa mbalimbali ambazo wamekuwa wakizungusha na kuuza na wao kuongeza kipato cha kwao. Kwa hiyo kwa namna moja tumeimarisha sana uchumi wao na wao waweze kujitegemea na kujiendeleza katika namna ya kuimarisha uchumi wa kwao. Lakini pia nataka nizungumze upande wa kina mama. Tumeviwezesha vikundi vipasavyo 6 ama 7 vikubwa, vipo vingine vidogo vidogo vikubwa ambavyo tumetoa fedha sio chini ya shilingi 150, lakini hawa wameendeleza, na wengine wameanzisha miradi ya ufugaji wa mbuzi, wengine wameanzisha miradi ya ufugaji wa kuku kupitia halmashauri ya kwetu pamoja na madiwani wenzangu. Haya tulikuwa tunasimamia pakubwa sana. Kwa upande wa vijana tumewezesha mikopo, lakini tukawezesha pia na pikipiki ambazo zimeendelea kusaidia na kuinua uchumi wao. Lakini kwa upande wa kina mama tumeendelea kuja na mkakati mkubwa, na hasa swala zima la uanzishaji wa masoko. Munze tumeanza na soko moja kubwa ambalo ni la gharama shilingi 170. Soko hili limeanza kufanya kazi na kina mama wajasiriamali hasa wanaouza mboga mboga na biashara zingine. Sasa tulikuwa tunauza katika maeneo yasiyostahili. Kishapu pale sasa tuna soko zuri kupitia miradi hii na fedha ambazo kupitia miradi hii ya maendeleo ya jamii, mifuko hii ya jamii, maendeleo ya jamii. Mradi huu sasa unafanya kazi vizuri na akina mama wanafanya biashara zao kwa raha zao. Akina mama oye! Nataka niwahakikisheni mkakati wetu na mpango wetu wa halmashauri ambao tulikubaliana pamoja na waheshimiwa madiwani na mimi nilikuwa mwenyekiti wa halmashauri, ni kuhakikisha kila tarafa tunaanzisha masoko ya aina hiyo, masoko ambayo tutawafanya wakina mama wanaolima mboga mboga na mazao mengine wanaanza kupeleka mazao hayo na kuyauza mazao hayo katika eneo salama kubwa na ambalo linaweza likakutanisha wanunuzi kutoka maeneo mbalimbali. Kwa hiyo mkakati huu tunakwenda nao katika tarafa ya Negezi, tunakwenda nao katika tarafa ya Mondo katika miaka mitano ijayo. Lakini nataka niwahakikishieni kwamba tutaendelea kuhakikisha tunaokopesha kina mama, tunaokopesha vijana pamoja na walemavu, ili mpango wa Tanzania yetu ya kijani, mpango wa chama chetu cha Mapinduzi na ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi itekelezwe sawasawa na maelekezo tuliyoweka. CCM oye! Nataka nizungumzie katika maeneo ya sekta ya kilimo. Tumeanzisha mkakati mkubwa na hasa katika kuhakikisha kwamba tunaleta pembejeo kwa bei nafuu. Tunakumbuka katika kipindi cha nyuma pembejeo zilikuwa katika hali ya bei ya juu sana. Lakini ndugu zangu wananchi, nyinyi wenyewe mmekuwa mashahidi. Tumekuwa serikali sikivu ya CCM imekuwa ikikopesha pembejeo kwa wakulima. Na wakati mwingine serikali hii sikivu imekuwa ikibeba jukumu la kubeba gharama hizi pale mwananchi anapoingia hasara. Haya yote ni kwa sababu hawa madiwani tuliokuwa nao kipindi kilichopita, mheshimiwa mbunge aliyekuwepo kipindi kilichopita, tumekuwa bega kwa bega kuhakikisha tunawasemea wananchi. Pale mnapokwama tunaiambia serikali kupitia bodi ya pamba, tunahitaji hao watu tuwabebe, wameingia hasara, hawajapata faida katika pamba, hawajapata faida katika mikunde. Ndio maana hizi gharama za pembejeo zimekuwa zikipunguzwa na wakati mwingine zimekuwa zikiondolewa. Jitihada hii inaendelea. Tumeendelea kuhakikisha tunatoa huduma ya upuliziaji wa ndege waharibifu. Haya tutaendelea nayo ili mradi kuhakikisha mkulima tunamshika mkono na tunaboresha jitihada za kwake za kuhakikisha uchumi wake unanyanyuka kupitia kilimo. Lakini yako mambo mengi katika sekta ya kilimo ambayo tutakwenda nayo.